Shukuru na kukuinua Jehova. Asante kwa wema wako na fadhili zako, Mtakatifu wa Israeli. Asante kwa sababu ya kutuhifadhi na kutulinda Baba. Umetukusanya, umetuleta katika nyumbani mwako Jehova Jireh, ili ukaweze kukutana na hoja ya kila ndugu na kila dada, kila mtoto na kijana aliyoko mahali hapa Baba wetu, ukakutana na hitaji lake Mfalme wa ajabu. Asante ni kwa sababu umenena na mioyo yetu wakati umepita Bwana. Asante ni kwa sababu tumejiachilia mikononi mwako Jehova. Sasa Baba wetu, imefika wakati mwingine wa kusikiliza neno lako Jehova. Wacha hilo neno liwe na upenyezi ndani ya mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba ni kwa sababu ya mtumishi wako Jehova. Najua Baba wetu umemwandaa ni kwa sababu ya watu wako Jehova. Wewe umechunguza mioyo, umetujua udhaifu wetu jinsi ulivyo, umetuchunguza, umeona hitaji la mioyo yetu Jehova Bwana. Asante ni kwa sababu umemkabidhia neno kulingana na hitaji la kila mmoja. Mbariki na akaiachilie kulingana na mapenzi yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twaomba Roho Mtakatifu kuwa juu ya anga ya moyo wake, akamsaidia kumpa mafunuo Jehova Jireh, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi njema Baba, tunasema ni asante, ni kwa sababu ataachilia neno lililo na uhai. Asante Bwana, ni kwa sababu ataachilia neno lililo na mafunuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ataachilia neno ambaye litaponyesha mioyo ya watu wengi ambao wamekwaruzwa ndani ya mioyo yao Jehova. Litafunga jeraha ya kila ndugu Jehova, litafunga jeraha ya kila dada Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuinua tukisema ni asante, ni kwa sababu utampatia usemi utokanao na wewe Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama tukitaka kusema ya kwamba kama kunayo wamesimama kuharibu anga yetu, tunawainukia kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ili mtumishi anaposimama Baba, anga ikawa zuri, mfalme wa amani, kukawe na breakthrough kutoka mbinguni, Roho wa Bwana akashuke na kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante ni kwa sababu Jehova utatenda kulingana na mapenzi yako Jehova. Tu chini ya ulinzi wako sasa Bwana, tenda nasi kama upendavyo, mfalme mwema, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Tumpigie Bwana wetu makofi. Tumpigie Bwana wetu makofi mazuri. Amen. Tumpigie pasta wetu makofi anapokaribia kutanena na Mungu. Tumkaribishe, karibu pasta, katika jina la Yesu. Karibu. Amen.
Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Seme katika mchana wa leo, nimeokoka, nampenda Yesu, amekuwa mwema kwangu, amekuwa wa baraka na amekuwa wa ushindi. Na katika mchana wa leo namshukuru kwa sababu amenisaidia. Seme kwa wageni, naona kuna nyuso ngeni, kwamba naitwa Pastor John Ng'ang'a, nimeokoka, nampenda Yesu na nimeoa, niko na mke na mtoto mmoja, na tunashukuru Mungu. Amen. Siku ya jana tumeenda Nairobi, harusi ya mtoto wa mzee wa kanisa hili ambaye pia ni mshirika wetu kule Nairobi. Mtoto wa Ongeri, na tulipewa salamu tulikokuwa tukitoka kule, na mkizipokea Bwana wabariki. Harusi ilikuwa mzuri na tulifurahia. Amen. Sasa tunaendelea kuomba ikuje hapa kwetu ikuwe karibu, ndio kila mtu aende. Amen. Haleluya.
Ile tulienda Nairobi, sasa sikuja hata Kisii kwa sababu ni mzuri. Na Mungu ni Mungu wa kanisa, ni Mungu wa watu wote wanaomtazamia, yeye huwasaidia. Nataka tuingie kwa neno lake Bwana katika mchana wa leo. Cha Isaya, tusome katika kitabu cha Isaya 26 na kuanzia mstari wake ni wa 9. Biblia inasema, kwa nafsi yangu nimekutumaini wakati wa usiku, naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema. Maana hukumu zako zikiwapo duniani, watu wakaao duniani hujifunza haki. Mtu mbaya ajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza haki. Katika nchi ya unyofu atatenda udhalimu, wala hatauona utukufu wa Bwana. Bwana, mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini watauona wivu wako kwa ajili ya watu wako, nao watatahayari. Naam, moto utawala adui zako. Bwana asifiwe sana. Katika mchana wa leo nataka tuangalie ujumbe huu na neno la Mungu ambalo tumelisoma, kwa sababu kuna njia ambayo Bwana hupea watu wake wanaomtafuta. Kwa hivyo nataka tuongee habari ya kumtumaini Mungu na kunyenyekea mbele zake siku zote. Maandiko ambayo tumeyasoma yanaongea habari ya nafsi ya mtu, na Biblia inasema kwamba tumesoma ya kwamba nafsi yangu nimekutumaini wakati wa usiku, naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema. Kwa hivyo kuna nafasi ya mtu wa Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya nafsi yako, ya kwamba huyu ambaye aliandika Biblia alimtumaini Mungu na akawa katika hali ya kumtafuta yeye, kwa sababu wale wanamtafuta Mungu, yeye anawasaidia kupata jambo moja ambalo Biblia inasema wale wanakutumaini watapata haki. Kwa hivyo ukimtumaini Mungu, utakapomtafuta yeye, kuna kitu atakupatia, ya kwamba haki ya Mungu ambaye inatawala watu, inatawala mioyo ya watu. Unajua kile mtu anakosa ndani yake ili aone uwezo wa Mungu ni kuona uwepo wa Bwana katika maisha yake. Lakini kama Bwana haki yake ingedhihirishwa kwako, kama angejidhihirisha Mungu wa uzima ndani ya maisha yako, ungeweza kuona uwezo wa Bwana katika maisha yako na katika kila jambo unalolifanya, nawe ungeshukuru sana kumtafuta huyu Mungu kwa sababu ni vema. Biblia imesema kwamba maana hukumu zako zikiwepo duniani, watu wakao duniani hujifunza haki. Ya kwamba tunapotafuta Mungu, tunatafuta Mungu atusaidie, atengeneze mioyo yetu, atengeneze maisha yetu, ili tunapoendelea kumtafuta yeye tukapate kuishi katika haki ya Bwana, ambayo Kiingereza inasema righteousness of God. Kwa hivyo zile haki inapatikana kwa sheria ambayo tunajua ni ukweli, hii ni righteousness. Bwana asifiwe sana, ya kwamba utakatifu wake Bwana Uweza na utawala wa ufalme wa Mungu. Uungu utakutawala wewe, utakuwa ndani yako, wakati hukumu za Bwana zitakuwa katika maisha yako. Unapoendelea kutafuta mapenzi yake kufanyika katika moyo wako na katika maisha yako, atakupatia mahali ambapo utapata pumziko na utapata amani, na maisha yako utapata kitu kinaitwa furaha. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema kwamba mkono wako umeinuliwa, lakini hawakuuona. Ni nani hawezi kuona mkono wa Bwana wakati umeinuliwa ukifanya kazi? Ni mtu yule ambaye hakufungua nafsi yake ikaweza kumtafuta Mungu aliye hai. Mtu ambaye hakujuana na uweza wa Mungu, hata mkono wa Bwana ukainuliwa, yeye hatauona. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yake iko mbali na kutafuta mambo ya utukufu wake Bwana. Kwa hiyo ukiishi katika uweza wa Mungu, utajua mkono wa Bwana unaofanya mambo makubwa, na utaelewa ya kwamba Mungu akiwa pamoja na wewe atakupatia kile ambacho unakihitaji, lakini ni sharti ujifundishe kunyenyekea kwake, kwa sababu hapo ndipo ushindi wetu ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema huyu akasema, nitakutafuta mapema, maana hukumu zako zikiwapo duniani, watu wakao duniani hujifunza haki. Kwa hiyo unapotafuta Mungu hapa duniani, hapa duniani, unajua kuna watu wanasema hapa duniani mtu hatawezi kuokoka vizuri, kuna mambo mingi hapa duniani. Hapa duniani unajua watu wanakuja na mambo mingi na elimu nyingi, wanasema hata wengine wamewahi sema kwamba mtu anaokoka akikufa, maana hapo hawezi ona kitu mbaya, hawezi tamani vitu ya watu. Sasa wanaamini mtu akikufa ndiye anaweza kupata haki, lakini Biblia inasema mtu wa Mungu anapata haki angalipo hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Tunapookoka, tunapoendelea na maisha haya, ukishamtafuta Mungu, ukishamuelewa, hapo ndipo mkono wake wa uwezo unaweza kufunuliwa maisha yako, na ukaweza kumjua vizuri, na ukajue nafasi yako ya kusimama na kumtumikia yeye katika jina la Yesu. Unaweza kutembea katika utakatifu, unaweza kutembea katika righteousness, maana Mungu hapo ndipo anapatikana akupatie vitu vya kiroho na vitu ambavyo unavihitaji katika maisha ya sasa na hata maisha ya baadaye. Maandiko inasema kwamba hapa ya kwamba Bwana, mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini wataona wivu wako kwa ajili ya watu wako, nao watatahayari, na moto utawala adui zako. Kwa hiyo watu wamchukiao Mungu, watu ambao hawampendi Mungu, hata kama mkono wake unainuliwa na hawauoni, watapitia katika ghadhabu, watapatikana katika mateso, watateseka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakujua uwezo wa Mungu ambao unafaa kuwasaidia wakapate ile haki ambayo inatokana na imani katika jina la Yesu. Ukimwamini Mungu utamtafuta mapema. Bwana asifiwe sana. Mapema ni lini, mpendwa? Mapema ni wakati tunaishi hapa duniani. Mapema ni lini? Ni wakati umepewa nafasi. Wakati huu ambao unakuja kanisani, unakuja hapa kutafuta Mungu. Hii ndiyo mapema. Usifikiri ni asubuhi. Si asubuhi, nitakutafuta mapema. Mapema ni wakati unajisikia, wakati huko unasikia kwamba I can pray, I can serve my God, I can do everything for him because he is lifted in my life. Bwana asifiwe sana. Si mapema ile ya asubuhi, ile ya asubuhi tukikuja, hata hiyo ni mzuri. Na hata Biblia imeongea habari ya asubuhi, inasema mtafute Bwana mapema, hata asubuhi tafuta Mungu wako. Lakini hapa hii mapema ni ile ya watu wanaokaa hapa duniani katika maisha. Ukishamjua Mungu, unatamani sana moyo wako unyenyekee.
Kumjua Mungu na kuelewa uwezo wake na kuelewa neno lake na kujua kile anachohitaji kutoka maishani mwako ili akaweze kukusaidia katika jina la Yesu. Waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba wale wanaonyenyekea kwa Mungu mkono wake huwatetea na mkono wake huwasaidia. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 6. First Peter 5 and verse 6. Biblia inasema, humble yourself therefore under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time. Bwana asifiwe sana. Ya Kiswahili inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili akawakweze kwa wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe. Pale maandiko imetuambia mkono wa Bwana umeinuliwa, lakini hakuna ambaye anauona. Na hapa Biblia inasema tunyenyekee chini ya mkono huo ili akaweza kutuinua kwa wakati wake. Kwa hivyo unapoendelea kuishi, unapoendelea mpendwa katika maisha haya, kuna neema ambayo Bwana anataka kuachilia kwako. Kuna baraka ambazo Bwana anataka kuachilia kwako. Utajua kumtafuta Bwana, nao mkono wake utaonekana kwako. Mkono wa Bwana utaonekana ukipigania maisha yako. Mkono wa Bwana utaonekana ukipigania familia yako. Mkono wa Jehova utaonekana ukipigania hali zako. Utakapojua habari ya kunyenyekea na kumtafuta huyu Mungu, maana Biblia inasema tunyenyekee chini ya mkono wake. Jina la Bwana libarikiwe. Yule alisema nitakutafuta mapema, ni habari ya kunyenyekea. Alielewa ya kwamba nisipokuwa na Mungu, nisipokuwa na yeye, kama mkono wake hautanisaidia, kuna mambo yatanishinda, kuna mambo yatanilemea, kuna hali sitaiweza kwa akili zangu, kwa uwezo wangu. Ninategemea mkono wa Bwana unisaidie, kwa sababu utakaponisaidia nitaweza kuishi katika dunia katika utakatifu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, kuna hali zingine hauwezi wewe mwenyewe. Kuna hali zingine ambazo hatutaziweza kwa uweza na nguvu zetu, lakini kwa uwezo wa Mungu anaweza kutusaidia ya kwamba tukuje tuwe washindi kupitia kwa neema ambayo Yesu mwenyewe huachilia kwa watu ambao wanamtegemea. Kupitia kwa uweza wa mkono wa Bwana ulio hodari ambao unaweza kukupigania. Haleluya. Wacha ukauone mkono wa Bwana. Wacha ukauone fadhili za Bwana zikikupigania maishani mwako. Wacha Bwana akapiganie jamii yako. Wacha Bwana akapiganie biashara yako. Wacha Bwana akapiganie maisha yako, ya kwamba wewe ukapate sehemu ya kutafuta Mungu, naye Mungu wa mbinguni akasimame pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ya kwamba maandiko inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, na yeye atawakweza kwa wakati wake. Kwa hiyo kuna nyakati na majira hapa duniani. Biblia inasema kwamba wanaoishi duniani watafanya nini? Wataona nguvu za Mungu. Kwa nini? Wataona haki yake, wataona uweza wake. Mungu ni Mungu, anaweza kuonekana mpendwa. Unapomtafuta elewa ya kwamba ni Mungu anaweza kuonekana. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna sehemu ametengeneza katika nafsi zetu, nafsini mwetu, roho, katika ulimwengu wa roho kuna mahali Kila mtu hufanya uamuzi katika maisha, na anapofanya maamuzi, naye Bwana huingilia na kuleta kitu ambacho kinaweza kukusaidia ama kitu kinaweza kukuondoa. Maana Biblia imesema wale hawaoni mkono wake, kile watafanywa nini? Kupigwa na pigwa. Lakini wanaoona nguvu za Bwana, wanaoona uwezo wa Jehova, wanaona jina la Yesu likiwa kubwa, hawa hupiganiwa na Mungu. Tuendelee kidogo katika hiyo waraka wa Petro, maana kidogo tu hapo chini nasema 6 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba unaponyenyekea mbele za Mungu kuna jambo unalolifanya, ya kwamba unaponyenyekea kwa Mungu wetu wa mbinguni na unapomuomba, unapomtafuta, kuna kitu ambacho atakupatia nafasi ya kufanya. Biblia inasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Kumbe tuko na Mungu kanisa, Mungu ambaye anashughulika kwa mambo yetu. Tuko na Mungu ambaye, Mungu wa wokovu, Mungu ambaye ametusaidia, Mungu ambaye anataka tufaulu, Mungu ambaye anataka kukupeleka mbali, Mungu ambaye anataka kusimama na wewe, Mungu ambaye anataka kusaidia familia yako. Huyu ni Mungu ambaye anataka kuokoa maisha yako wewe, ukae vizuri, ukae na amani, ukae na furaha katika jina la Yesu. Biblia imesema kwamba huku tukimtwika fadhaa zetu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Haleluya! Asante Mungu kwa sababu unashughulika kwa mambo yetu. Asante Bwana kwa sababu unajishughulisha sana kwa sababu ya maisha ya mtu mahali hapa, ya kwamba Bwana anataka umpatie nafasi, umutwike fadhaa zako zote, maana yeye anashughulika sana kwa mambo ya watu wake. Na neno limesema kwamba utakapomtafuta yeye, utakapomwamini yeye, na utakaponyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, atakukweza katika wakati wake. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia kwamba bado Mungu anashughulika, bado Mungu anashughulikia watu wake. Hata mwimbaji mmoja akasema, siwezi kumwacha Bwana, anasumbukia mambo yangu, anasumbukia maisha yangu. Mpendwa, ukielewa habari za Mungu, ukielewa upendo wa Mungu katika moyo wako, uelewe katika nafsi yako ya kwamba kile anacho Mungu ana kitu ambacho anataka kuleta suluhu katika moyo wako na maisha yako, maisha ya imani. Mungu anataka akusumbukie wakati utampatia nafasi katika moyo wako, wakati utajua kunyenyekea katika mkono wa Bwana ulio hodari, atakukweza katika wakati wake. Huenda umepita changamoto, huenda unapitia matatizo, huenda unaona wengine wameenda mbele yako na wewe umebaki nyuma. Unaona watu wamekaa vizuri na wewe hujafika pale. Usihofu mpendwa, maana neno la Mungu linasema just humble yourself before mighty hand of God. Yaani nyenyekea tu chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, na yeye Bwana wa uzima atakuinua katika jina la Yesu. Mungu ana baraka kumbe, Mungu ana baraka nyingi kwa kanisa. Mungu ana baraka kwa ajili ya maisha yetu, lakini it is in due time. Kuna wakati wa Mungu kukutembelea, kuna wakati wa Mungu, wakati wa Mungu kuonekana katika maisha yako. Wewe endelea kumtafuta mapema. Haleluya! Wakati mapema umesikia neno lake, kata kauli, kafanya uamuzi. Unaposikia habari za Mungu, kata kauli ya kutafuta uso wa Bwana, kata kauli ya kumtumikia, kaka katika uwepo wake, tafuta mapenzi yake katika moyo wako na maisha yako, na wewe utaburudishwa na Mungu.
Katika vita vyako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema kwamba tumtwike Mungu fadhaa zetu, maana yeye anashughulika, anashughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Hey, ni nini nakusumbua? Dada, nini nakusumbua? Ndugu, nini nakusumbua? Maana hii mambo yetu tunakutana nayo katika dunia hii ndiyo inatusumbua. Tunakosa kumwona Mungu kwa sababu hayo yamekuja, yamekaa katika mawazo, yamekaa katika nafsi zetu, yametugandamiza tusione mkono wa Bwana. Lakini maandiko inasema mchana wa leo, kama tutakubali kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu wetu, atatuinua, atuweke mahali pa kuona haki yake katika jina la Yesu. God will give you space. Haleluya. Atakupatia nafasi yako, atakupatia sehemu ambayo utasimamia na wewe utauona uwezo wake katika maisha yako katika jina la Yesu. Wakati utajua kunyenyekea, na si kunyenyekea, kumbe ni kunyenyekea na kumpatia, tukimtwika yeye. Tukimtwika yeye fedha zetu, maana anashughulika. Ukiwa na Mungu ambaye anashughulika, ya kwamba ile jambo linakusumbua, anakuambia hilo mkono wake una uwezo wa kuchukua hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ile kitu inakusumbua, unakuja kwa Bwana, unachukua hiyo kitu, maana hiyo kitu ni mzigo kwako. Hilo ni jambo ambalo linakusumbua, linakosesha moyo wako amani, linakosesha maisha yako amani, unakosa furaha. Chukua hilo jambo, mtwike yeye fadhaa zako. Yaani unajua kumtwika hey. Ni kuchukua na kumwekelea. Bwana asifiwe sana. Ni kuchukua kitu na kuwekelea. Yaani kama tunataka kutwika mtu kitu, hebu simama, chukua hapa. Nikitaka kutwika dhuku mzigo, nitachukua mzigo. Sasa niwekelee. Sasa ninataka kutwika. Tushike tu kidogo. Sasa huyu shika kidogo. Ha, nimeacha. Sasa mzigo iko na nani? Kama ni fedheha ile kitu inakusumbua katika nafsi yako. Maandiko inasema huku tukimtwika fadhaa zetu zote, maana yeye anashughulika kwa mambo yetu. Bwana asifiwe sana. Kumtwika ni kupatiana. Na wewe sasa unabaki katika sehemu ya usalama. Unabaki katika mahali ambapo pana uwezo na nguvu za uwezo wa Mungu wa mbinguni akusaidie katika jina la Yesu. Kwa hiyo maandiko inasema huku tukimtwika fedheha, maana fedheha wakati mwingine zinakuja, zinaingia katika maisha. Ile vitu tumekosa, ile vitu tujapata, ile mambo tunasumbuana nayo katika ulimwengu, lakini Bwana wa uzima anasema ako tayari kubeba mizigo yetu katika jina la Yesu. Ako tayari, anasumbukia mambo haya. Hii ndiyo shughuli Yesu akashuka kutoka mbinguni akuje asaidie mtu katika jina la Yesu. Alishuka kutoka mbinguni akuje abebe hizo mizigo yako na fedheha zako zote, maana hakuna jambo ambalo linamshinda yeye. Yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Utakapopata nafasi ya kumtwika yeye fadhaa zako. Sasa unajua ukitwika mtu mzigo, huyo ndiye anaendaka na mzigo na wewe unabaki. Ukitwika mzigo mtu unabaki na mzigo tena kwa mtu. Si anaenda naye. Sasa Yesu anasema huku tukimtwika yeye fadhaa zetu, maana yeye hushughulika kwa mambo yetu. Haleluya. God is at work. Mungu ako kwa kazi. Anangojea wewe mama, anangojea wewe kijana, anangojea wewe mzee, umpatie nafasi katika moyo wako, na pia uchukue mambo ulio nayo ambayo yamekulemea, umpatie yeye, kwa sababu yeye ni muweza na anaweza kukusumbukia katika jina la Yesu. Atakupatia. God can give you a new beginning. Anaweza kukupatia mwanzo mpya, anaweza kukupatia neema ya kuenda haraka, anaweza kupatia kitu ambacho hata mtu mwingine hajapata hapa kanisa la Mwembe na hata katika mji na hata katika taifa, kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mwema.
James 4, kitabu cha James 4:6. Hiyo ni kitabu ya Yakobo. Yakobo tusome 4 mstari wa 6. Yakobo 4 mstari wa 6. Maandiko inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Biblia imesema tutakaponyenyekea tutaona uwezo wa Mungu akitusaidia, akitupatia uwezo wa kuona uwezo wake jinsi ulivyo katika maisha yetu. Na hapa Biblia inasema kwamba anatupa neema iliyozidi. Na Kiingereza ni kusema kwamba God gives grace to the humble. Mungu hupatia wanyenyekevu neema iliyozidi, lakini wanaojikuza, maandiko imesema kwamba atafanya nini? Huwapinga. Mungu hukataa moyo wa kiburi. Mungu hapendi mtu ambaye anasema anaweza. Anataka umpatie nafasi kama Mungu. Anataka umpatie nafasi katika moyo wako, katika maisha yako. Anataka unyenyekee, ujue hauwezi bila yeye, hauwezi bila Mungu. Wakati mwingi uelewe ya kwamba bila mkono wa Jehova mambo mingi itakuwa ni vita, itakuwa ni kisirani, itakuwa ni shida. Lakini unaponyenyekea kwa Mungu, Mungu anapenda wanaonyenyekea katika mkono wake. Bwana asifiwe sana. Na maandiko imesema kwamba yeye hutupa neema wakati tumenyenyekea kwake. Yeye hutupa neema kwa wingi, ya kwamba tunaweza kuona uweza wa Mungu katika maisha yetu. Tunaweza ona righteousness ya Mungu katika maisha yetu. Tunaweza ona kupiganiwa na Bwana wakati umenyenyekea katika mkono ulio hodari wa Mungu. Anaweza kudhihirisha vitu ambavyo wewe haukufikiria zitakuja kwako. Anadhihirisha kwa neema hiyo, anafunua katika jina la Yesu. Unafika mahali unasema, hai, ni mimi nimefika hapa, ni mimi nimeingia mahali kama hii. Hii ni neema tu. Bwana asifiwe sana. Hii neema imenisaidia, maana mimi unaona sikustahili niwe na vitu kama hivi, sikustahili hii nafasi, lakini neema ya Mungu unaponyenyekea kwake, anasema kwamba anapatia neema watu wanaonyenyekea katika jina la Yesu. Watu ambao wanaelewa ya kwamba kuna Mungu mbinguni, watu ambao wanaelewa kwamba Yesu anatawala maisha yao, watatafuta sana waone nguvu zake zikitawala maisha yao na hali zao na vitu vyote. Maana atakapotawala, atakapokufungulia mlango, atakapoenda pamoja na wewe, hakuna kitu kitakuwa kinyume kitakaposimama na wewe na kitashinda Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu wa uwezo, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba he give grace to the humble. So we have a responsibility. Tuko na nafasi ya kutekeleza mambo ambayo Mungu anatuuliza tuyafanye. Ya kwamba yule Isaya alisema nitatafuta yeye mapema. Anaonekana kwamba ako tayari kusurrender kwa Mungu mapema. Hataki kung'ang'ana, anataka mapema mapema aanguke mikononi mwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mapema mapema, kabla mambo haijaenda sana, aone uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kabla miaka haijasonga sana, aone nguvu za Bwana.
Barikiwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni heri kujisalimisha nafsi zetu, tujisalimishe kwa Mwokozi, tujisalimishe kwa Bwana, tuone mambo ambayo anaweza kutufanyia, na hii mambo itakuja mapema katika jina la Yesu. Haleluya. Ya kwamba Biblia inasema let us humble ourselves before the mighty hand of God, atatukweza kwa wakati wake. Na hapa inasema lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba unaponyenyekea kwa Mungu, unapokaribia kwake, unapopeana maisha yako kwake, kuna kitu ambacho anakupatia. Anakupatia neema, lakini anangojea Mungu. Mungu anangojea watu watengeneze mambo yao. Na hapo chini unakuta kwamba Biblia inasema mkaribie Mungu na yeye atakukaribia. Maana wakati unanyenyekea kwa yeye kwa uwezo wake, hiyo ni kujipeana kwake, na yeye atakuwa na wewe, atakusaidia. Utauona uwezo na mkono wake utauona. Hapo chini inasema kwamba safisheni mikono yenu enyi wenye dhambi. Kwa hivyo kama kuna dhambi, dhambi inakataza Mungu atembee. Kwa hivyo unapotembea mbele za Mungu unafaa kuwa safi. Bwana asifiwe sana. Unafaa kutakasika, unafaa kutembea mbele zake. Unaponyenyekea mbele zake ukiwa katika usafi, yeye ana uwezo wa kukusaidia, kumpatia grace, anakupatia neema, maana umenawa mikono yako. Na tena Biblia hapa inasema hata watu wa nia mbili wasafishe mikono yao. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba unaposimama mbele za Mungu, si uko na ile fedheha na uko na mzigo unataka kumtwika yeye, lakini unasema sasa nitampatia, ataweza ama, lakini wacha kwanza niangalie baadaye hii. Yaani mtu wa nia mbili, Biblia inasema hatapata kitu chochote kwa Mungu. Mtu wa nia mbili hatapata chochote kutoka kwa Mungu. Lakini unaponyenyekea unaenda, inatuonyesha uende na nafsi yako na roho yako na mwili wako, umwamini Mungu ya kwamba atakuwezesha na atakushindania, na ukisimama pale Mungu anaweza kukusaidia na kukusaidia kabisa katika jina la Yesu. Lakini uking'ang'ana na hali unasema ni mimi nakuwa na hali hii, kuna hali hii inakuwa inanisukuma kila wakati. Wewe unaona hiyo shida ikiwa kubwa kuliko Mungu. Mtu wa nia mbili, Biblia inasema hatapata chochote kwa Mungu. Lakini ukiamini Mungu ya kwamba Mungu anafaa kunisaidia, hata hiyo shida niko nayo, Mungu tu ndiye anaweza kunisaidia. Bwana asifiwe sana. Hii mateso, hii majaribu, nimeona hii majaribu, lakini najua with God nothing is impossible. Bwana asifiwe sana. Wakati unaenda kumpatia Mungu shida zako, usiendage ukisema akitaka atanionea huruma, maybe ni leo ama ni kesho. Kwa wakati wake, omba mapenzi ya Mungu yafanyike katika maisha yako, katika jina la Yesu. Ya kwamba unafungua nafsi yako na moyo wako, unampa nafasi na unamwambia Bwana, mimi nimekuja unibebee mzigo huu, maana bila wewe nitaangamia. Na maana anapea watu wanaonyenyekea kwake neema, atakuwezesha, utaishi maisha ya ushindi, utaona nguvu za Bwana zikitembea na wewe. Kama unasikia watu wanasema mambo mengine, unasikia wanasema karibu na wewe, lakini unasikia hiyo kitu ni ile, lakini Mungu sasa alinisaidia nikatoka huko. Mungu alinisaidia nikatoka kule. Bwana asifiwe sana. Maana atakutoa mahali fulani akikuweka mahali pengine katika utukufu wa jina lake. Haleluya. Jina la Yesu. Na kile mtu wa Mungu anataka, kile mtu wa Mungu anataka ni furaha. Kama wokovu si furaha, hatungekuwa hapa Bwana. Lakini kukaa na Yesu ni furaha.
Furaha. Bwana asifiwe sana. Na ile kitu tunataka ni ile furaha ya milele. Tumezingatia sana tusikose ile furaha ya milele. Na ndio maana tumeokolewa. Tunafuata Yesu ili atupatie uzima huo ambao hautaisha. Tutakaa na furaha ya milele na amani. Wakati watu wengine watakaa huko kwa shaitani na michano, wanalia huko, wanasumbuka huko, wanalia huko, wanapiga nduru, sisi tutakuwa na amani katika nchi ya walio hai. Bwana asifiwe sana. Wakati watakuwa wanachomwa na moto, lakini sisi baada ile ingine watu wa Mungu wajua mkono wake watakuwa na furaha na amani katika jina la Yesu. Na hii maneno inaanza hapa duniani. Biblia imetuambia wakao duniani wataona haki yako. Bwana asifiwe sana. Maana mkono wa Mungu umeinuliwa na ni lazima uone huu mkono. Unajua mwimbaji amesema, leo Bwana nimeona ni mkono wako. Si mkono kama hii yangu, si mkono kama hiyo, ati ugoje uone mkono ya Mungu sasa ndio hii imekaa. Ni fadhili zake, ni baraka zake, ni ushindi wake, ni nguvu zake ambazo zinashuka kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Zinapokuja kwako, unaweza kutambua ukuu na uwezo wa Mungu. Unasema kweli, nimeona mkono wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeona nguvu zake. Kuna mambo nilikuwa najaribu ninashindwa, lakini nimeona mkono wa Mungu ukanisaidia. Wakati Mungu anakutoa mahali pa kushindwa, anakuweka mahali pa ushindi. Hiyo ndio shughuli yake hapa duniani. Maana kwa mwili haiwezekani, kwa damu na nyama haiwezekani, lakini kwa nguvu za Mungu inawezekana. Kwa nguvu za neno inawezekana. Maana neno la Mungu ni nyundo na linavunja vitu ambavyo hazifai katika maisha ya wanadamu. Inagonga, inaharibu hiyo mjengo na inajenga mjengo mpya. Maana neno la Mungu li hai. Bwana asifiwe sana. Li hai na linafanya kazi. Kwa hiyo tunakuja kujengwa wakati tunafika hata kanisani. Tumekuja hapa Jumapili, tumekuja siku nyingine. Wakati unasikia neno la Mungu, wewe lipokee, nyenyekea, sikia linasema nini. Lipokee neno, tembea na neno, kaa na neno, kwa sababu litakufanyia kazi ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Biblia inasema kwamba karibieni Mungu, Mupigeni shetani na yeye atawatoroka. Mkaribie Mungu na yeye atawaya nini? Atawakaribia ninyi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokaa katika sehemu ya neno la Mungu, hata shetani utamshinda katika jina la Yesu. Utampiga atakapokuja na atatoroka. Biblia inasema atakimbia. Na utakapomkaribia Mungu, naye Mungu atakuwa kwako ya kwamba atakupatia grace, atakupatia ushindi, atakupatia uwezo wa kutembea katika maisha yako. Utaona nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Hebrews 4:12. Maana tumegusa habari ya uwezo wa neno la Mungu, nimesikia imekuja. 4:12 inasemaga kwamba neno la Mungu li hai. 4:12 Wahibrania 4 mstari wa 12, maandiko inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu lina uwezo, lina ukali kupita upanga wowote unaokata kuwili. Tena linaweza kugawanya nafsi na roho na mafuta na nini, hiyo yote kisirani ya mwili yote. Neno la Mungu lina uwezo wa kuingia, linapoingia Unajua mahali kuna ugumu, hata mahali huwezi kutembea, mahali kuna mafuta linakuja linafyeka hiyo katika jina la Yesu, linagawanyisha mifupa ambayo haiwezi kusikia. Ni mahali pana ugumu, inailainisha, inailainisha, inailainisha neno, linapiga kama mahali pale, linabomoa hizo kazi zote, maana li hai. Na tena maandiko inasema ya kwamba mambo yote, kwa maana mambo yote, mstari wa 13, yako wazi mbele zake yeye aliye na mambo yetu. Ni nani ako na mambo yetu kama si Mungu? Bwana asifiwe sana. Ni nani ako na mambo yako kama sio Mungu? Ni nani ako na msaada wako kama sio Mungu? Ni nani aliye na mambo yetu kama sio Mungu? Kuna mambo hata mimi hapa ninaposimama mbele zako sijui mambo yako, lakini yeye aliye na mambo yetu sote anatuelewa, yako wazi mbele zake, na neno lake li hai. Linapoongea kwetu, linaongea kwa sababu Mungu anataka kutembelea hali zilizo ndani yetu, na anataka fedheha zetu, mizigo hiyo yote tumpatie, ashughulike na hiyo maneno katika jina la Yesu. Shida zetu sio sawa, matatizo yetu sio sawa, lakini neno lina uwezo, na kwa sababu li hai linaweza kutambua hata makusudio ya moyo. Linaelewa vile unafikiria, vile ambavyo unapanga, mambo ambayo unatazamia. Kwa hiyo ni vizuri uelewe ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Unapopanga maneno anaona, anachungulia. Unapowaza makusudio ya moyo wako, unavyokusudia kufanya, Mungu ako mbinguni na anakuchungulia ukiwa hapa duniani. Yeye ako na mambo yetu zote. Haleluya. Mungu ako na mambo yetu yote. Na hata tukienda mbinguni, Mungu hatakuwa na wakati ati ya kutuuliza ati ulienda wapi? Siku ile ulikuwa Githurai. Hakuna siku ati Mungu anakuona ukiwa Githurai, anakuona. Bwana asifiwe sana. Wakati ulikuwa Kakamega, wakati ulikuwa Kisumu. Sasa hiyo vitu tu ndio itajikusanya uone kweli niko naked. Biblia inasema watu watajiona wako uchi mbele zake. Lakini leo uelewe ya kwamba the same God anasema tumpatie nafasi, tumtwike fadhaa zetu, maana anashughulika kwa mambo yetu. Anataka kukusaidia, anataka kukufurahisha, anataka kupeleka katika viwango ambavyo ni viwango vya juu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho tunataka ni turejeshwe katika sehemu ya Mungu, maana hukumu zake zinatufundisha, na zinapotufundisha zinatufundisha kuishi katika utauwa na righteousness. Inatufundisha habari ya kutembea na kuona uwezo wake katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Uko hapa, uko na shida, uko na matatizo, unashindwa hii shida yangu sijui itaenda lini, sijui ni nani atakuja kusaidia. Look upon Jesus. Mtazame Yesu, maana yeye ako na jawabu na shida hiyo yako itaenda katika jina la Yesu. Sijui watu wetu tulizaliwa kwetu namna gani, kwetu tunasumbuka sana. Jesus ako na suluhu ya kwenu katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ako na mambo yetu, na kama ako na mambo yetu, ako na mambo ya mtu mmoja, ako na mambo ya watu yote katika jina la Yesu. Kama ni kitu ambacho anataka kupeana, anapeana sawa. Hii ni kuonyesha kwamba yeye hana ubaguzi, ako na mambo yetu sote. Kama wewe ni kijana, ako na mambo yako. Kama wewe ni mzee, ako na mambo yako. Kama wewe ni mama, ako na mambo yako. Kwa hivyo ako na mambo yetu sote katika jina la Yesu. Na maandiko imesema, let us humble before the mighty hand of God. Tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari, na yeye atatukuza kwa wakati wake katika jina la Yesu. Wewe kijana, mtumaini Bwana. Wewe mama, mtumaini Bwana. Wewe mzee, mtumaini Bwana. Nyenyekea kwake, kwa sababu atakapokuja kwako atakuweka palipo nafasi, atakupatia neema nyingi ya ushindi katika jina la Yesu. Haleluya. Na utaona uweza wake, utafurahia baraka za Mungu. Hawezi tumikia Mungu na hali ukabaki tu wa kawaida tena. Hawezi mtafuta huyu Bwana, hata unapomtafuta mapema hawezi ukaona mkono wake. Wanaomtafuta wanamuona. Bwana asifiwe sana.
Wanaomtafuta yeye hujifunua kwao. Lakini ni sharti anataka biashara ya ukitaka kutembea na yeye, maana hautatwika Yesu mzigo ukiwa mbali, unamtwika ukiwa karibu na yeye. Hata mtu yote unafikiri mtu yote anakusaidia mzigo? Si ni yule mtu mnaelewana? Haleluya. Bwana asifiwe. Hata hii mizigo ingine ya kawaida, si mtu yote unaweza ambia yeye shida yake yako akusaidia, si ni ukweli? Hata ukiwa na hitaji fulani, unajua mtu fulani nikimpatia hii maneno yangu anaweza kunisikiliza. Kwa hivyo Yesu pia anasaidia watu ambao wako na ushirika na yeye, watu ambao wanasikia neno lake, anataka kuchukua shida zao awasaidie katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamependana na yeye katika jina la Yesu. Yohana, Injili ya Yohana. Yohana mlango wa 14, mlango wa 14 wa Yohana, mstari wa 23. Basi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Bwana asifiwe sana. Neno lina uwezo, neno lina nguvu, neno lina ushindi. Lakini hapa Yesu anasema, anawaambia mtu akinipenda mimi atalishika neno langu, naye Baba atampenda, nasi tutakuja tutafanya makao pamoja na huyo mtu. Kwa hiyo kuna sehemu yako na kuna sehemu ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema asiyenipenda hatalihifadhi neno langu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoambiwa tunyenyekee, na maandiko inasema Yesu akasema mtu akinipenda, ndio uone mkono wake, ukimpenda naye Baba anakupenda. Na Biblia inasema nini kitafuata? Ni kuona uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kile anaposema kwamba nasi tutakuja. Sasa nasi tutakuja, tutafanya makao pamoja na huyo mtu. Kwa hiyo unapofanya ushirika na Bwana, unapoamua kuishi katika neno la Mungu, katika utakatifu, katika habari ya kutii neno, unapomkaribia Mungu na yeye atakukaribia. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Yesu akasema mtu akinipenda atalihifadhi neno, naye Baba atampenda, tutakuja tutafanya makao pamoja na huyo mtu. Kwa hiyo Mungu anataka kufanya makao na wewe, akaage kwako, atembeage kwako. Unatembea na Mungu, unakula na Mungu, unatembea na yeye. Haleluya! Kwa sababu atakupatia neema ya kukaa pamoja na yeye katika mahali pa utukufu katika jina la Yesu. Lakini mtu ambaye haweki neno la Mungu ndani ya maisha yake, Biblia inasema kwamba Mungu hatakuwa na shughuli na huyo mtu. Lakini yeye ambaye anaweka neno la Mungu ndani ya maisha yake, Mungu atamfurahisha, Mungu atamtembelea, Mungu atamuonekania, Mungu atamfungulia milango katika jina la Yesu. Amen. Na Mungu akiwa na wewe, si mambo itakuwa tofauti? Wewe unaona kama ukiwa na Mungu mambo itabaki tu kawaida. Kwa hiyo jukumu letu wapendwa ni kutafuta sana mapema Mungu aonekane kwetu katika jina la Yesu. Tafuta kwa bidii, nyenyekea chini ya mkono wake. Nyenyekea, endelea kutafuta mapenzi ya Mungu ni yapi. Neno la Mungu linapoongea, jua ni wewe unanenewa. Unajua hakuna vile neno la Mungu linakuja linatunenea, wewe unasema nai. Naweza kusema na kama fulani angekuwa hapa leo. Hii ujumbe hii fulani angekuwa hapa. No, ulingemsaidia. Neno la Mungu halifanyi kazi namna hiyo mpendwa. Neno la Mungu linafanya kazi kulingana na walioko wanapolipokea, wanapolisikia. Maana wanaopenda Yesu, Biblia inasema kwamba wataliweka neno lake, naye Mungu atawapenda. Uwepo wa Bwana ndio upelekane na wewe katika maisha, katika jamii, katika taifa, katika kazi yako, katika mambo unayofanya.
Ujue kwamba neno la Mungu linasema nini kunihusu. Ai. Na liko hai, linachinja hata linabomoa mijengo ambayo haifai katika mawazo, katika nia, katika habari ya kushindwa, linaleta ushindi. Yaani liko na nguvu sana neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Linatengenezea Mungu makao ndani yetu, na anapotutazama akiwa mbinguni, maana hapa na mambo yetu. Unapolia, unapomuita, anatazama akiwa mbinguni, anasema ai, mtoto yangu ameumizwa. Hawezi kubali kukaa huko, lazima ashuke. Bwana asifiwe sana. Lazima ashuke akutetee, kwa sababu wewe ni wake. Wewe umelihifadhi neno lake ndani ya moyo wako, umelihifadhi neno lake katika maisha yako, na umekubali kumtwika yeye fadhaa zako. Sasa unapoenda kumtwika yeye, anapotazama anaona, ni yule mtoto yangu anapenda neno, twende tumsaidie. Haleluya. Anatumana, Mungu anatumana msaada unakufikia. Mungu anatumana, anafungua njia, maana anataka kutufurahisha, anataka kujenga sisi katika mjengo wa milele, katika utukufu wa jina lake. Mungu ako na shughuli na maisha yako, na ndio maana unakuta anasema mukaribie Mungu na umpinge yule muovu, maana ukipiga njia za yule muovu atakaa mbali na wewe, na utakapokaa kwa Mungu na wewe utapata faida ya kutembea na Mungu, ya kwamba utapata baraka, utapata uzima, utapata amani. Na hata siku Yesu atakuja hautaaibika, utamlaki pale mawinguni katika jina la Yesu. Haleluya. Neno la Mungu mpendwa linasema kwamba tukishanyenyekea mbele ya mkono ulio hodari atatukuweza kwa wakati wake. Je, wewe unapitia mambo gani? Unapitia shida gani? Unapitia matatizo gani? Matatizo katika familia yenu, katika biashara yako, katika nyumba yako. Ni nini umekifanya kuona kwamba Mungu anaingilia kati ya mambo ambayo unapitia katika jina la Yesu? Maana wote waliokuwa katika shughuli za kuona Mungu, naona Israeli, Nehemia alikuta ukuta umebomoka, umeanguka chini, na hakukuwa mtu ya kujenga ukuta. Lakini Nehemia alipojenga ukuta, kunasemekana urejesho wa Bwana ulipoingia, ya kwamba kila mtu alikuwa na kitu moja kinaitwa furaha. Bwana asifiwe sana. Na hiyo furaha ilisikika. Ngoja tusome neno la Mungu usikie katika Nehemia 12. Nehemia 12 mstari wa 43. Walipotengeneza mambo, walipoenenda wakarejesha vitu ya Mungu vile vilikuwa. Nehemia alipotengeneza Yerusalemu, Biblia inasema hao watu waliona Mungu wakakuwa na furaha sana. Nehemia, the book of Nehemiah. Tusome kuanzia 43. Maandiko inasema mambo fulani hapa. 43 inasema wakatoa dhabihu nyingi siku ile, wakafurahi kwa kuwa Mungu amewafurahisha furaha kuu. Na wanawake pia na watoto wakafurahi, hata ikasikiwa mbali sana furaha hiyo ya Yerusalemu. Na siku hiyo watu wakaagizwa juu ya vyumba vya hazina kwa sadaka za kuinuliwa na kwa malimbuko na kwa zaka, ili kuzikusanya kwa kadiri ya mashamba ya miji sehemu zilizoamriwa katika torati za makuhani na Walawi, kwa maana Yuda waliwafurahia makuhani na Walawi waliotumika. Sana sana nitaka hapa mstari wa 43 inasema wakatoa dhabihu nyingi siku ile, wakafurahi kwa kuwa Mungu amewafurahisha furaha kuu. Na wanawake pia na watoto Bwana asifiwe sana. Hawa ni kina nani walifurahi? Ni jamii za watu wa Mungu baada ya pale Yerusalemu kutengenezwa na kurejeshwa na ukuta wa Bwana uliposimama, waliona uwepo wa Bwana ukiwa miongoni mwao, na Biblia inasema wakawa na furaha. Wazee walikuwa na furaha, wamama walikuwa na furaha, watoto walikuwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa ameingia katika maisha yao na wameona nguvu za Mungu zikiwatawala katika njia ya kipekee. Kwa hivyo walipofanya kazi walimaliza. Hapa unakuta ni wakati walifika wakati wamtumikie Mungu, watoe vitu vyao, na ndio unakuta hapo chini inaongea habari ya kutoa sadaka, ya kutoa malimbuko, ya kutoa yaani walikuwa wametoka warejee katika mahali pao pa ushindi, maana Mungu ni Mungu wa ushindi. Mpendwa, wacha nikwambie, kama God is God of victory. If you have not encountered the God of victory, tafuta sana mapema umuone Mungu wa baraka hizi, maana hapo anaishi katika jina la Yesu. Kama haujaona Mungu wa kukushindia vita, hata vita vya mwili, unakuta mtu ni ndugu na ni dada, anang'ang'ana na mwili wake, haja encounter Mungu wa uwezo ambaye anawezesha kupea watu neema. Na wakati mwili inaamka, anawaambia mwili, sahau, address yako ni hapa mchangani, mimi ni wa mbinguni. Anatimiza neno la Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uwezo ambao unatupatia furaha wakati tunakutana na Mungu wa baraka katika jina la Yesu. Na unapojengewa katika mahali pa ukuta wa ushindi wa Bwana, kitu ambacho anakupatia ni neema. He give you grace to overcome the challenges. Anakupatia grace ya kuinuka zaidi ya mambo ambayo watu wanakumbana nayo na wanatembea nayo. Wakati unasikia kwamba atashuka, atakuwa pamoja na wewe, ni grace ambayo atakupatia itakuwa sufficient ku overcome any challenge katika maisha, katika utukufu wa jina lake. Mpendwa, na tutaweza kuingia mbinguni. Tutaingia mbinguni. Watu wakisema tu ate mtu hawezi okoka hapa duniani, watu wakisema mtu hawezi, ate kijana hawezi okoka akakaa mtakatifu. Nani alikuambia? Kuna Mungu mbinguni. Haleluya. Na ni Mungu anasema watoto walifurahi, wazee walifurahi, walifurahia wema wa Bwana, hata wa mama. Hakuna mtu anaachwa nyuma na maandiko. Biblia inaposhuka inaleta msaada wetu sisi zote katika jina la Yesu. Na Biblia inasema kwamba furaha yao ilisikika hata mbali. Kwa hivyo Mungu kile anapanga katika nyumba yako, kile ambacho ana ushuhuda Bwana anataka kukupatia wewe, ni ushuhuda ambao unapenya hata watu wengine wanashindwa, na huyu anashinda namna gani? Kwa sababu ni ushuhuda wa Mungu, si ushuhuda wako. Ni ushuhuda wa nguvu za Bwana ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Na watu wanasikia umebarikiwa hata katika mji huu, watu wa kwenu wakiwa kule Kishaki watasikia umebarikiwa katika jina la Yesu, ya kwamba umekumbukwa na Mungu, ya kwamba Bwana amekufanya mambo mazuri, kwa sababu wokovu wa Bwana unaishi na wale wanaomtafuta Mungu wanamuona, mpendwa, katika jina la Yesu. Ya kwamba neno linasema kwamba walifurahi. Hapo ndipo nilikuwa nataka walifurahi. Bwana asifiwe sana. Kumtumikia Mungu si kitu ya kufinyiliwa, ya kwamba unamtumikia tu, lakini unasema hata mkituona, yaani unakaa kwa ni kama umekaa kwa kona fulani unasema kama si wokovu hii. Kumtumikia Mungu ni furaha. Haleluya. Ni unakaa umechangamuka, unafurahia Mungu wako, unaelewa kama sio Mungu. Hata ukiingia kanisani unakuja tu na wimbo tu mbele zake, maana unajua mambo ambayo amekusaidia. Kama sio yeye, jamani, kungekuwa kubaya. Bwana asifiwe sana. Unakuja kumtolea sadaka za sifa, sadaka za mali yako, unakuja kumtolea sadaka na kumwambia ni asante kwa sababu amekusaidia katika jina la Yesu. Wakati mashetani wanakimbia huku na warogi na wachawi, Mungu wetu anatuficha, anatusaidia. Na wewe unakuja hapa kununa nuna hapa, hutaki kumwambia asante, hata una furaha, unakuja mbele za uwepo wa Bwana na ile wewe Mungu.
Watusaidie. Haleluya. Kwamba hawa walifurahia na habari yao ilienda mbali, ikasikika mbali ushuhuda wa Yerusalemu, vile Mungu amewafanyia. Amewafanyia mambo mazuri, amewatawala, amewasaidia, na hata wakaambiwa sasa, hata si mambo mengine, sasa wakati wa kutoa sadaka na matoleo ambayo yanafaa mbele ya nyumba ya Mungu, ili Mungu wetu aendelee kuhakikisha ushindi wetu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema walikuwa na furaha kubwa, hata wakafurahia wale watu walikuwa wanaongoza wao hao, walipenda hao watumishi wa Mungu, walipenda sana kutembea katika hali hiyo, kwa sababu hivyo ndivyo Bwana anataka tukae katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hai, si Mungu akufurahishe Bwana. Si Mungu alete hiyo kitu unatafutaga katika jina la Yesu. Si Mungu afungue mlango wako kupatikane amani. Yaani unakuja na kicheko, unakuja na ushuhuda mpya katika jina la Yesu. Tunasikia shuhuda za wapendwa vile Mungu amewafanyia, ya kwamba Yerusalemu kulisikika, zilienda mbali. Wacha Mungu akupatie hii ushuhuda ya kwenda mbali katika jina la Yesu. Ukiwa hapo mji ya Kisii, watu wasikie. Mtu wa yule alienda Kisii alibarikiwa. Amen. Haleluya. Yule ndugu yetu, yule dada yetu anakaa Kisii amebarikiwa, kwa sababu when you seek God you will not remain the same again. Hauwezi ukabaki yule tena. Lazima kuna kitu kitafanyika. Mkono wake utasimama na yeye wewe, kwa sababu umemkaribia Mungu na yeye Mungu akakukaribia katika jina la Yesu. Mchana wa leo sijui ni nini unasema, ninataka kuona Mungu, ninataka kuona nini. Mungu anaweza onekana, lakini condition ni kwamba if you love Jesus you will keep his command. Bwana asifiwe sana. Ukimpenda Yesu unaweka sheria zake, naye Baba anakupenda, anaachilia kile ambacho unahitaji. Kwa hiyo jinsi ya kumtwika fedheha zetu, tunapoenda kusema anatuuliza ni nani huyo? Maana hatuwezi enda tukiwa majirani, tunaenda tukiwa wa nyumbani. Amen. Hey, hey, haleluya. Maana Mungu anataka uwe mtoto wake, umtegemee kama mtoto. Unapoenda, si alituambia tumuite baba? Hakutuambia tusemage ati Mungu hata kutuambia, alitupatia ile neno la karibu sana. Unajua neno baba ni kuonyesha how we can fellowship with him, na tuwe tuko na ushirika wa kabisa. Ya kwamba unajua baba ni ile damu kabisa, damu ndio hiyo. Sasa ni yeye anafaa kushughulikia mambo yako katika jina la Yesu. You have a father who cannot disappoint you. Uko na baba ambaye ni wa mbinguni, ambaye kama hata kila mtu amekudisappoint, yeye hawezi kudisappoint wewe. Mradi tu umekaa na umesurrender mambo yako kwake katika jina la Yesu, utaona mkono wa Mungu wa uwezo na mambo yako inaenda kubadilika, na hakutakuwa kitu ya kuzuia wewe. Milango yako itakaa wazi katika jina la Yesu. Utakapojua kuweka neno la Mungu kwako na kumtafuta kama jinsi alivyo, wewe ndiye utafaidika katika jina la Yesu. Uwepo wa Mungu utakaa kwako na nguvu za Mungu zitakutetea. Utaenda mbali katika jina la Yesu. Hawa wapendwa wa Yerusalemu, shuhuda yao ilienda. Kama walikuwa hapa, inasikika Nairobi, inasikika Tanzania huko, inasikika huko Mwanza, inasikika huko. Kuna watu wamekumbukwa mahali fulani. Si Mungu atukumbuke mchana wa leo. Na ushuhuda hii atakupatia, si kuwe ile kitu ambacho watu wengine wanashindwa na hii kitu amepata namna gani. Unawaambia si mimi, ni Mungu. It is my Father ambaye anakaa huko mbinguni. Haleluya! Ni baba yangu ambaye anakaa huko mbinguni ndiye amenijalia neema. Maana Mungu anapenda those people who humble themselves before his mighty hand ili aweze kuwainua. Mchana wa leo nasikia tusimame tu mwambie Bwana ya kwamba akubebee shida yako, akubebee tatizo lako, akubebee hiyo, mtwike Bwana fedheha zako zote, usimpimie, usiseme ya kwamba yeye anaweza kufika hapa, hii ndio anaweza kubeba na hii haiwezekani. Nani alikuambia? Mungu anaweza yote, anaweza yote. Ni nini hiyo ambacho inamshinda Mungu? Hakuna jambo linalomshinda yeye.
Yeye ameshindia wengine na hata wewe anaweza kukushindia utakapompa nafasi Mungu katika moyo wako, katika mawazo yako, katika nafsi yako.